Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV online. Leo ni siku ya Jumamosi na Ramadhani ya 17 mtazamaji, na kama ilivyo desturi umekuwa ukiziona taarifa zetu mara kwa mara tukiwa katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufariji ndugu zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haya ambayo tunayafanya yanapita kwetu na sisi tunayafikisha kwa walengwa. Misaada hii tunapokea kwa watu tofauti, anayeleta polo moja, anayeleta 100,000, 20,000, tunakusanya, tunaifariji jamii. Na kwa kweli leo tulikusudia tuwapitie wazee ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tukiwa sasa mitaani kwa ajili ya kwenda kuwafariji wazee, tukapita katika eneo hili la Kidongoni. Subhanallah, ndugu zetu wamepata maafa, nyumba zao zimeanguka, lakini miti mikubwa imeanguka, miti mingine imekatika, na msikiti mkuu wa Ijumaa hapa pia ulikumbwa na upepo huo majira ya saa 6 kamili jana yaumul Juma, waumini wakiwa msikitini walidhani kiama kimetuka.
Sisi ndio tulikuwa tumo humo msikitini. Sasa kutoka na humo msikitini tukasikia upepo unakuja mkali, lakini sasa time ile ile ikawa tafurani mule hapo, kivumbi kinatoka na pepo mkali na wingu kali, sasa unaovuma kama una moto na ule upepo. Sasa kweli mtu ndibuyana tukawa tunalia, hatuna tabu, tunafikiria labda niende siku hiyo kuambiwa itakuwa siku ya Juma ndo leo kiyama.
Okay.
Tumelipokea tokeo kwanza kwa masikitiko makubwa, ila pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba hali zetu hatujambo, hatujapata maafa ya kuathirika kwa kufariki. Pia tumepata mshtuko mkubwa kwenye nyoyo zetu kwa kutokea hili. Halafu pia ndo kama unavyoona hivyo msikiti wetu umeathirika vibaya sana. Na nyumba zetu kama mi hapa jana pa kulala nimeenda kwa jirani, na leo hii natarajia ndo hivyo hivyo kwa jirani mpaka atakapotokea nusura yake Allah, watu watusaidie, tunaomba.
Huu msikiti wetu umeathirika sana na majumba yetu yameathirika sana, hatuna hata pa kulala, watoto wetu hawana hata pa kulala, usiku mzima wanalia na sisi wazee tunalia. Hata zile swala za usiku pia hatupati kuziswali kwa maana ndo majumba yote yako wazi. Wito wangu kwa wafadhili waje watutizame kwa jicho la huruma, kwani sisi ndo wanadamu wenzi wao, tunataka misaada kwao.
Wito wangu tunaotarajia juu ya haya maafa, watusaidie wafadhili waje watusaidie, watujengee msikiti, watusaidie. Maana sisi hatuna nyezo.
Natoa wito wangu katika Waislamu waje watusaidie kutokana na jengo letu la msikiti na ambao na watu waliosoa na makazi yao nyumba zao zimevurugika kwa upepo, waje watusaidie kwa moyo mkunjufu sana, na wao Mwenyezi Mungu atawapa fungu katika upande wao.
Uongozi ni kazi kweli kweli. Wapo wajane, watu wazima ambao wanatusubiria kwa shauku kubwa. Leo tukawafariji, lakini tunaondokaje katika kijiji hiki, kijiji ambacho kile unemwona uso wake una huzuni, macho yake yana ishara ya kububujikwa na machozi. Tukaamua sasa sadaka hizi tuwafariji ndugu zetu hawa, na tutapanga utaratibu mwingine kwa ajili ya kuwaendea wale wajane na watoto yatima. Kutokana na ukubwa wa maafa ambao wamewafika kwa leo na kesho na kesho kutwa, si kirahisi watu hawa kuwa na harakati zozote za kwenda mashambani au baharini kutafuta riziki, huku wakijua wakirudi watakuwa hawana sehemu ya kuweza kujistiri. Pilika ambazo ziko hapa, kila mtu ni kujenga kujenga, pia nguzo za umeme zimeanguka, miti imeanguka. Kwa hiyo Al Fatah kuwafariji hapa, kwa kweli tumegusa maisha yao na hii ndio furaha yao.
Sadaka tumezipokea vizuri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na wenye kutoa na sio wenye kupewa, atupe riziki, wachumi wachumi wapate, tupate na tena.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia muda huu na nyie zetu kuja vizuri tu kutufariji kwa sadaka hizi mnazozitoa. Allah atupe kheri na atupe imani sana kama vitujalia nyoyo zetu.
Kwa Kwa niaba ya wananchi wa hapa pamoja na wenzangu wote, napenda kusema hivi kwamba tunatoa shukurani zetu za dhati kwenu kwa kuja kutujali na kutusaidia katika huduma zetu hizi hapa, angalau kwa siku mbili inaweza kutusaidia.
Tunaomba la kheri kwa kila linalotufikia. Mwenyezi Mungu atujalile na salama na kheri, na mpaka wale waliotufikia awape daraja njema zaidi za juu.
Nitoe wito kwa Waislamu na wapenda kheri, ndugu zetu wanaoishi katika vijiji mbalimbali hapa Zanzibar wanatuhitajia na wapo katika mahitaji makubwa ambayo hujua kuwa kuna siku Allah atawatoa watu watafika katika maeneo yao na iwe sababu wao kuweza kupata baadhi ya huduma au neema mbalimbali kama ambazo wanapata ndugu zao wengine. Kwa hiyo una kila sababu ya kushirikiana na sisi, na sisi tutakupa ushirikiano tuweze tuihudumikie jamii, na huku ndio kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikushukuru sana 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 dadangu mpendwa Da Salma kwa kulifanyikisha hili. Allah kulipe kila la kheri. Niwashukuru wafadhili wetu, lakini washukuru Waislamu wote ambao mnaendelea kutunga mkono siku hadi siku. Na ndugu yangu mtazamaji, haya yanafanywa na watu kama wewe ambao hawana uwezo kama wewe. Kidogo kidogo, siku ya siku tunazipa jamii faraja. Inshallah tuendelee kwa pamoja, na sasa kesho Jumapili tutaelekea Pemba kwa kazi maalum. Endelea kushirikiana nasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira mkubwa. Ramadhani Mubarak.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.